Kitu ambacho nimekiona hapa ni kwamba ile tatizo la Rebeka likapelekea Mungu kuongea na Rebeka na akamfunulia future. Kuna uwezekano angekuwa na shida ya tumbo, asingejua mtoto gani inabidi awe mtawala, lakini kwa sababu alipata ile shida, ile shida ikamfanya akajua future ya mbeleni. Umeona maombi ya Rebeka alienda kumuuliza Mungu, hakwenda kumwambia tu Mungu naomba uniondolee machungu. Ah, ah, akaenda kumwambia, "Why is this happening to me? Kwa nini hili linatokea kwangu?" Kwa hiyo ukiingia kwenye matatizo sio na haraka ya kusema tu kwamba Mungu ondoa matatizo. Mungu na ndo watu wengi yani, ukipata shida cha kwanza ni kukemea shetani, shindwa, toka. Kumbe muda mwingine ni Mungu ameleta hiyo shida kwako ili ufunulie vitu zaidi. Sasa hata kusoma Biblia mbele, kuna muda ule wamemfuata wakamwambia Yesu, mwanafunzi unayempenda, your friend that you love, kipindi cha Lazaro anaumwa, anaumwa sana. Yesu akamwambia huo ugonjwa sio kwa ajili ya kifo, huo ugonjwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu uweze kufunuliwa. Kwa hiyo kuna imagine sasa Lazaro alikuwa analalamika niponye, niponye, angepona. Kuna utukufu ambao Yesu alikuwa anataka ufunue kupitia kile kifo kingetokea. The same way here, Rebeka angekuwa ameenda kwa Mungu, anambia Mungu, naomba uniponye, naomba uniponye, naomba uniponye, akaja akamponya, maumivu yameondoka. Angejuaje kwamba ni mtoto wa pili ndio inabidi apate baraka na awe kiongozi wa familia kuliko mtoto wa kwanza? Kwa hiyo unaona matatizo yaliyoenda yaliyopitia ndio ambayo yakamsaidia. So whenever you go through a problem, hata mtu ambaye anataka, whenever you go through a problem, yani unapopitia changamoto yoyote, usiwe na haraka ya kuikemea hiyo changamoto, usiwe na haraka ya kusema Mungu iondoe changamoto. Nenda kwa Mungu muulize kwa nini hili linatokea, akuelezee kwa nini. Kuna uwezekano hiyo changamoto ni Mungu ndo kairuhusu ije kwako ili iweze kukusaidia zaidi, kufungua baraka zaidi ya kukuonyesha direction nzuri zaidi.
Oh yes.
Yep.